Ndugu zangu, kama ilivyosomeka huko kwenye ratiba yetu, sasa ni kusoma risala kwa mgeni wetu rasmi. Naomba tusikilizane na tusikie makini ndugu zangu. Nasema kikundi cha tarafa ya Mtinko, mkutano mkuu wa mwaka tarehe 30 Disemba 2023, risala kwa mgeni rasmi. Utangulizi namba 1. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali yote kwa niaba ya wanakikundi wa Umoja wa Tarafa ya Mtinko, napenda kushukuru wewe binafsi, wageni waalikwa, wanakikundi na wananchi wa tarafa ya Mtinko kwa kuacha shughuli zenu mingi na muhimu ili kushiriki katika mkutano huu wa tano wa umoja wetu wa tarafa ya Mtinko. Historia ya umoja. Ndugu mgeni rasmi, Umoja wa Tarafa ya Mtinko ulianzishwa mnamo tarehe 14 Aprili 2018. Lengo kuu la uanzishwaji wa umoja huu ilikuwa ni kutuweka pamoja kama ndugu waishio ndani na nje ya tarafa ya Mtinko, pamoja na kusudio la kuwa pamoja kama ndugu. Pia kikundi kimelenga zaidi kushirikiana na jamii katika kufanya shughuli za maendeleo hasa kwenye maeneo ya kiuchumi, mazingira, elimu na afya. Ndugu mgeni rasmi, Umoja wa Tarafa ya Mtinko ni muunganiko wa hiari ambao haupo kwenye mrengo wowote wa ukabila, udini wala siasa. Umoja huu unafanya shughuli zake kwa kushirikiana na serikali katika ngazi za uongozi wa tarafa, kata na vijiji kuendana na mipango yao bila kuathiri mipango ya serikali kuu. Lengo ni kuhakikisha kuna kuwepo na ustawi mzuri wa jamii yetu hasa katika masuala ya uchumi, elimu na mazingira. Namba 3, mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, Umoja wa Tarafa Mtinko umekuwa na ushirikiano mzuri na wananchi na serikali katika ngazi za tarafa katika kutatua changamoto mbalimbali ikiwemo afya na taaluma. Katika kipindi cha janga la ugonjwa wa COVID-19, umoja ulishirikiana na serikali ya tarafa Mtinko kwa kununua vifaa kama ndoo za kuwekea maji, vitakasa mikono na kugawa kwenye maeneo ya mikusanyiko ili kusaidia wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya COVID-19. Pia katika eneo la elimu, umoja umewahi kusaidia kuchangia gharama za mwanafunzi aliyekwama ada ya kwenda shule kijiji cha Mubida. Ndugu mgeni rasmi, mbali na eneo la afya, katika msimu huu wa 2023 2024 umoja umeanza kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali kuboresha mazingira ili kukabiliana na tatizo la mabadiliko ya tabia ya nchi. Katika msimu huu wa 2023 kikundi kimenunua zaidi ya miti 395 ya matunda aina ya miembe ya muda mfupi. Miti 237 itagawiwa katika shule za sekondari 11 na miti 158 kwenye kaya 79 za wanakikundi walionunua miti kwenye eneo la tarafa ya Mtinko. Mgawanyo wa miti upo hapo chini kwenye jedwali kama inavyosomeka. Namba 1, shule ya msingi, shule ya sekondari Mtinko miti 22, Mbida sekondari miti 21, Makula sekondari miti 21, Matumbo sekondari miti 22, Kijota sekondari miti 22, Kijota Huru sekondari miti 22, Bughani sekondari miti 22, Msisi sekondari miti 22, Mikio sekondari miti 21, Misinko sekondari miti 21, Singida sekondari miti 21, kaya 79 za wanakikundi sawa na miti 158. Jumla ya miti tutakayoigawa siku ya leo ni 395. Ndugu mgeni rasmi, lengo la kugawa miti hii kwenye taasisi ni kuamsha uelewa wa wananchi juu ya umuhimu wa kutunza mazingira. Tunaamini wananchi wote watakapokuwa wanapita kwenye maeneo haya yaliyopata watapata hamasa na wao binafsi kuweza kupanda miti katika maeneo yao kwa msimu ijayo. Tunaamini hili litasaidia kutunza mazingira pamoja na kuwapelekea wananchi kufanya biashara ya kuuza matunda ili kukuza vipato vyao. Hadi ifikapo 2025 tunatarajia kuwa na idadi ya miti itakayopandwa kati ya 5,000 mpaka 8,000. Lengo ni kuhakikisha wanafunzi na wananchi wanajenga tabia kula matunda ili kuimarisha afya zao na kuwa na soko la pamoja la matunda na wasindikizaji wa matunda. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, hata hivyo, pamoja na mafanikio machache, kuna changamoto ya usajili wa umoja huu ili uwezeshe kutambulika na kufanya kazi zake kwa kuzingatia miongozo, sheria na kanuni ya mujibu wa sheria ya nchi. Kwa sasa umoja unafanya kazi zake bila usajili wa kisheria. Ombi letu kwako ni kupata msaada wa kuwezesha umoja huu uweze kupata usajili ili Uweze kufanya shughuli zake kwa kushirikiana na serikali kwa ngazi ya tarafa, kata, vijiji husika kwa eneo la tarafa ya Mtinko. Kukosekana kwa usajili wa umoja huu kumeweka ugumu wa kuwezesha kushirikiana na idara ya elimu katika tarafa yetu kutokana na unyeti na umuhimu wa eneo hili linahitaji umakini mkubwa. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na changamoto ya usajili wa kikundi, tunaamini kuna uwezekano wa umoja huu kuweza kushirikiana na serikali katika kuboresha taaluma mashuleni. Ni matamanio yetu umoja kuona kuna ongezeko la ufaulu kwa wanafunzi wa ngazi ya sekondari katika mitihani ya taifa. Umoja huu unaweza kushirikiana na shule zetu za sekondari kwenye maeneo yafuatayo: Swala la chakula mashuleni, kutoa motisha kwa wanafunzi watakaofanya vizuri kwa ufaulu wa daraja la kwanza katika mitihani ya kitaifa pamoja na wale wanafanya vizuri kwenye mitihani ndani kwa ngazi za vidato vyote. Ndugu mgeni rasmi, mwisho kabisa tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kutenga muda wako ili kushirikiana nasi katika tukio hili la muhimu. Nasi kwa pamoja tunakushukuru sana kwa kuwezesha kuonesha moyo wako wa upendo, kujali na kuwezesha kufika hapa. Tunaomba isiwe kikomo chako kututembelea mara kwa mara, kujua maendeleo na upungufu yanayojitokeza katika tarafa yetu tukiwa kama wanafamilia. Mungu awe nawe, tunakutakia kila la heri katika kazi.